Kwenye upande wa petroli kuna kitu ambacho kuna maagizo yanafanyika kwamba vituo vya mafuta vyote lazima viwe na mifumo fulani hivi, na wale ambao hawana mifumo fulani wale unawachukulia hatua.
Mfumo fulani kuna issue pale.
Hebu ni vizuri muda huu kuna watu kwenye kanda yako na Watanzania kwa ujumla wanaotusikiliza wangeweza pengine wadau wa petroli wakaamua kwamba kumbe nilichukua hilo nisije nikang'ata.
Ndio, ndio,
Hebu lizungumzia hilo likoje?
ndio. Asante sana kaka Kaguo, na naomba utanisaisha kama nakosea sehemu, maanake sisi wote ni wa EWURA. Lakini naomba niseme tu kwamba nadhani Watanzania wote watakuwa nakumbuka kwamba nadhani ilikuwa mwaka jana kati ya mwezi wa 7 na mwezi wa 8, nadhani ilienda mpaka mwezi wa 9 hivi Kulipata changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa huduma muhimu sana ile ya nishati ya petroli. Kwa hiyo serikali pamoja na EWURA na mamlaka zingine zinazohusika walikaa wakashauriana, wakaona kwamba ili mazingira magumu kama yale tena yasije yakajitokeza, ni kwamba ni muhimu sana tuangalie namna ya kuliweka vizuri. Ushauri au namna moja ambayo ilionekana kwamba hii itatusaidia tutoke pale na swala kama hilo lisijirudize tena, ni kuwashauri au niseme kwamba ni kuwataka kisheria kabisa, kwa sababu hili ni takwa la kisheria kwamba vituo vya mafuta vyote vilivyopo nchini vinatakiwa vifunge mfumo ambao unaitwa Automatic Tank Gauge, kwa kifupi ATG, Automatic Tank Gauge. Kimsingi ni mfumo wa upimaji wa mafuta kwenye matenki, ambayo hayo matenki yanakuwaga pale kwenye kituo cha mafuta.
Kwenye matenki
Ni kwa nini tunataka hivyo? Huu mfumo kazi yake ya msingi ni inakuwa kama vile inapima automatic, kwamba hivi hauna haja ya kufungua sijui kiweka kile kijiti kusema kwamba
una haja ya kufungua, kudipu, kufanya nini? Ukiwa ofisini tu nakwambia mna lita ngapi
yani hii ni automatic. Maana sasa hivi tunaenda katika mfumo wa kidijitali, au sio?
Digito, kidigitali.
Nchi nzima, na nadhani pia ni sera ya nchi kimsingi kwamba hivi vitu lazima tufanye kazi zetu katika mfumo wa kidijitali. Sasa katika EWURA nayo kujaribu kuitikia huo wito ni kama tumekuja na mfumo huo. Kwa hiyo sasa huu mfumo wa ATG ni kwamba kila kituo cha mafuta nchini wakifunga huo mfumo, mimi sina haja ya kutuma wakaguzi tena, kwa hiyo nenda kahakikishe pale kwenye tenki hii kama kuna mafuta kiasi gani.
Kama kuna mafuta leo.
Mimi nitakaa ofisini kwangu au nitatoa simu, nitaingia kwenye mfumo, nitaangalia kwenye kituo sehemu fulani wana mafuta kweli au hawana. Na pia naomba niseme tu kaka Kaguo, sisi tuko kwenye hizi kazi, inafika wakati tunawaelewa wateja wetu. So kanda ya kati kwa sasa hivi sisi tunasimamia vituo vya mafuta kama 370 na kitu. Lakini tunaelewa mwenendo wao kwamba huyu hapa tunategemea anaweza kuwa na mafuta kiasi fulani na huyu mwingine anakuwa na mafuta kiasi fulani. Sasa ukiwa unaweza kupata taarifa kama hizo ya kwenye matenki yao kule wana mafuta kiasi gani, ikishuka ghafla mi tayari huko naweza nikashtuka haraka, kwa sababu ile taarifa ya mauzo yake ya siku zote mimi ninayo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa upande kama EWURA kwamba wenye vituo wakifunga huu mfumo wa ATG, hata ile hatari ya kuenda katika mazingira fulani ya upatikanaji wa mafuta kuathiri kazi za siku zote, nadhani tunaweza tukaepukana nayo kwa haraka sana.
Je, katika kanda yako kuna wowote uliowang'ata wakajatekeleza, kwa maana ya kwamba kuna uliowafungia?
Nimewang'ata baadhi, ndiyo kaka Kaguo, naomba niseme ni ukweli kabisa, wapo ambao wamefungiwa, wako hapa hapa Dodoma, kuna wengine wako huko mikoani. Naomba sina haja kutaja majina, lakini wapo ambao tumewakamata, tumefunga vituo na operation bado inaendelea.
Hakuna haja kutaja.
Wapo ambao watakuja kufungiwa hivi karibuni, wakaguzi wako mtaani. Lakini licha ya hivyo ni kwamba naomba niseme kwamba kuna masharti kama tulivyosema, kanuni hizi zilikuja baada ya ile changamoto ilijitokeza mwaka jana, na kutokana na hiyo ni kwamba wenye vituo vya mafuta wote nchini walipewa maagizo kwamba huu mfumo lazima uwe umefungwa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 4. Lakini katika kuwafikiria kidogo, bodi yetu ya EWURA ikaamua kwamba watoe maamuzi kuongeza ule muda. Kwa hiyo tunawafuatilia kwa ukaribu sana kwamba huu mfumo ni lazima uwe umefungwa kwenye vituo vya mafuta vyote hapa nchini hadi tarehe 30 mwezi wa 9, mwezi wa 11.
Ya, na nadhani ni ujumbe mzuri unatokea kwenye kanda ya kati, lakini unatakiwa kuenea Tanzania nzima.
Kabisa.
Tuna vituo zaidi ya 2500. Tunataraji kwamba vituo vyote vinatakiwa kuwa na mifumo ya kupimia mafuta yaliyopo kwenye matengi kama alivyosema meneja wa kanda, na tunaamini hata kwenye kanda zingine 5 za EWURA kuna watu watakuwa wale ambao wanakiuka watakuwa wamefungiwa.
Vyote.
Kwa hiyo wasione kama huwa tukae kurushiwa lawama kwamba tunawaonea, tunawatafuta, tunatafuta rushwa, maana ndo hayo maneno yanakuwa, ukimfungia tu anasema natafuta rushwa.
Hapana. Hapana. Ni kweli wanatafuta rushwa.
Wewe funga tu huu mfumo, utaokoka na hayo mambo mengine, lakini utafanya biashara ambayo ni nzuri.
Ndio, alafu Kaguo, asante kwa kunisaidia hapo. Kama utaniruhusu kuongezea, niseme tu kwamba leo tunazungumzia ofisi za EWURA kwa ujumla, lakini kwa sababu niko hapa kama meneja wa kanda, lazima niseme kwamba mimi kazi yangu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba zile leseni ambazo zinatolewa na niseme makao makuu, mimi kazi yangu mahususi kabisa ni kwenda kusimamia masharti ya hizo leseni. Sasa masharti au sharti moja la kuwa na leseni ya kuuza mafuta nchini Tanzania ni kwamba hadi tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu 2024 wenye vituo vya mafuta kule kwenye madepo walitakiwa wawe wameshafunga mfumo wa ATG. Lakini kwa busara ambao bodi ya EWURA, bodi ya wakurugenzi wa EWURA walikuwa nayo, wakasema hebu ngoja tuwapatie muda kidogo, tuwaongezee muda hadi tarehe 30 mwezi wa 11 waendelee kufunga. Lakini sasa changamoto ambayo imejitokeza kaka Kaguo ni kwamba wapo ambao yani wamekaidi kwa 100% kabisa, lakini wao yani hata kuanza imekuwa changamoto.
Na hawajaanza.
Sasa hao ndio ambao kama unavyosema tumewang'ata, tumewakamata, na wanaonekana kama vile labda hii biashara hawaitaki, sijui
Na wanaonekana hawataki biashara. Kwa hiyo kama hawatafunga hiyo mifumo huwafungulie.
kama wakifunga, mimi wasipofunga basi lakini kama wakifunga tunashukuru, ina maana kwamba wako serious, hii biashara wanaitaka.
Wasipofunga basi.
Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwasimamia wakaguzi, wanakuwa wanazunguka, wanaenda kuhakikisha na kutoa elimu kwamba kama kuna changamoto yoyote tuwasiliane, kwa sababu unajua wananchi saa zingine wako waheshimiwa wengine wanataka kusema kwamba EWURA ni polisi. Hapana, sisi ni wadhibiti. Sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba hizi sekta zetu zinakuwa endelevu na zinaboreka, zinaendelea kuboresha. Kwa hiyo sasa nadhani kwenye hilo ni kwamba tuko pamoja. Mimi nikiwa mdhibiti nina kazi yangu, lakini yule mteja ana kazi yake na yule mtoa huduma naye ana kazi yake. Ni lazima tuende kwa pamoja.